Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala tu lazima ukatwe kidizaini fulani, si mnaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money akatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Sasa tumemaliza.
Ya kweli, ya kweli, ipi kubwa ni kupe ndogo, kufike kuna ino ya kweli, na ubaridi kidogo dogo, kufutina jasho ni wengi wanaiga, ila wana ubora thamani kawaida ni ya Coca-Cola. Ni wengi, hii ni ya kweli, ya kweli.
Mama unafanyaje leo?
Nataka unichane tu nywele zangu.
Nikae smart smart.
Eh,
Ndo habari ya mjini.
ndio mambo yote.
Ase. Eh. Sasa Gea, unapoenda kuandaa kipindi, wale wanawake ambao unaenda nao kwenye heka heka, unakutakaje kumtani nywele zao ziko vipi vipi kule?
Siku hizi. Mm. Mm. Mwenzangu inategemea.
Sababu natamani hata kipindi chenu kiwe live yani, tuwe tunakiona.
Uone, eh?
Aha.
Inategemea. Kuna wengine nywele zao ziko kawaida, wanapiga fashion za kawaida, wengine ndio hivyo ma Brazilian nini, hivyo hivyo. Yaani fresh.
Mkikutana na ambao wakoje ndo mnafurahia kipindi chenu?
Ah, kwa sababu sio cha kuonekana, mimi nakuwa nafurahi zaidi kama nikikutana na watu ambao wanakuwa wanajua kuongea. Kwa hiyo itabidi tuwaelekeze.
Aha. Shikamoo mkaza mjomba.
Marhaba, ujambo?
Jambo mzima?
Mzima mambo?
Safi, unajisikiaje na hali?
Fresh upo?
Nipo.
Nakuona.
Toto la Habibu hili.
Mke mwenyewe mzee Habibu.
Ah, Habibu, soma namba hiyo. Umeona ilivyotisha? Nakujua wewe.
Unanijua kama ungekuwa unajua ungenipa.
Upo bora?
Namjua huyu.
Mambo vipi sister?
Safi, vipi salama?
Hongera, naona mambo si mabaya sana.
Nashukuru Mungu alhamdulillah, baraka hii.
Wawili watatu hao.
Huyu watatu.
Kweli?
Mungu akijalia watatu.
Umo ndani wako watatu au una wawili?
Au mmoja mmoja.
Ah.
Ulifikiri wako watatu humu mama? Uko mmoja.
Na rafiki yangu mmoja anategemea watoto watatu hivi karibuni.
Eh.
Kwa mpigo triplets, yeah.
Halo.
Ah.
Mungu amsaidie.
Amen.
Ajifungue salama. Maana watoto watatu.
So mchezo eh?
Sio mchezo eh.
Ile inabidi wakate tumbo hivi afu watoe mmoja mmoja au inakuwa.
Wala wanakata tu kawaida tu vizuri na wanatoka wote.
Du. Kwa hiyo maumivu mara tatu hayo.
Hamna, si anakatwa mara moja tu.
Afu wanawatoa.
Ila wanatolewa wote watatu eh.
Unajua Gea, nimeshamshauri Salama yani mpaka nimemshindwa. Labda utatusaidia.
Kupata mtoto?
Eh.
Sio kupata mtoto. Kutupia vitu kama hivi kichwani.
Brazilian.
Eh.
Sasa hizo Joni, nywele za watu washakufa huko.
Ah.
Nywele za marehemu au sio?
Nywele za marehemu watu wanajitupia wao.
Kakwambia nani kama nywele hizi watu wamekufa sana?
Hizo okay, mimi nikikucheka hapo kuna mayai mawili matatu ya chawa. Maana hizi zinaonekana za nani?
Za Wahindi. Wahindi ndio sana wanachao. Brazilian.
Ah, nice.
Mm.
Kitu cha kwanza ningependa kukuambia, hongera sana kwa kazi nzuri.
Mm.
Sana sana.
Asante.
Mnafanya vitu vingi sana ambavyo vinahusisha maisha ya watu ya kila siku.
Ndio.
Niambie ugumu wa kazi yako.
Ugumu unakuja kwa sababu mimi matukio nayafuata mbali. Mimi watu hawanifuati. Mimi ndo nawafuata. Kwa hiyo mtu anaweza akakupigia simu. Gea njoo labda maeneo fulani, mwingine mbali, Gongo la Mboto kufika mbele huko kuna sehemu kunaitwa Mongo la Ndege huko, mwingine anakukuta unafahamu, yani mbele zaidi mtu anakupigia simu, bwana huko kuna tukio hivi na hivi.
Kwa mfano.
Tukio gani? Mtu anakugusia labda tukio lile, na kweli ukilisikiliza unaliona zuri, linafaa. Kwa hiyo inabidi unawasha gari unakwenda. Unaweza ukafika kule ukapiga hiyo simu ya huyo mtu asipokee. Au unaweza ukafika unauliza sasa, unampigia simu labda akuelekee, ushafika maeneo ambayo labda njoo mpaka shule fulani. Umefika hapo shule, ukifika hapo shuleni nipigie. Umefika mpaka hapo shule unampigia apokei simu, unakaa nusu saa nzima unampigia simu apokei. Labda sijui anakuwa anapata uoga, tukio kweli linaweza likawepo, lakini labda saa nyingine anaogopa. Anaona da, sasa Gea ndo kama hivyo amekuja sasa mimi namfikishaje labda eneo kama lile. Kwa hiyo kidogo inakuwa
Na kuna baadhi ya watu yani wanavyokuitaga wanaifanya sasa kama inakuwa tukio, lakini kama yeye anaona fahari yani kujifahari, yani kuongelea lile tukio lake kama hivyo ulivyosema wewe kwamba anachukulia poa, yani kama inakuwa sio tena kama tukio yani yeye.
Sifa.
Mwingine anakuwa ameguswa. Umeona? Mwingine anakuwa ameguswa, yani kitu labda kimemuumiza, labda sijui nisemeje. Labda jirani yake kammwagia mtoto wake, au jirani yake labda ana tabia ambazo mbaya pale mtaani zinawakera. Kwa mwingine anakuwa yani yuko tayari kuliongelea, yuko tayari kwa lolote. Yani haogopi chochote, yani anaongelea yani fresh tu. Kwa sababu anakuwa anaumia. Mwingine anakuwa kama vile anatoa dukuduku lake.
Anakuona kama wewe ndio kama mtu ambaye umekuja kudani, umekuja kumaliza yani.
Kumkomboa. Yani kama mimi nimefika pale nimeenda kumaliza kila kitu.
Niambie siku yako. Tuseme kama ukiamka Jumatatu asubuhi, siku yako inakuwa iko vipi?
Kuanzia asubuhi kwa mfano nikishaamka, nikishaenda ofisini, nikishatoka pale. Kwa sababu naweza nikafika ofisini simu kama 5 labda zimeingia za matukio tofauti tofauti. Kwa sababu namba yangu watu wengi wanayo. Kwa hiyo Gea, kuna tukio labda huku, kuna tukio labda huku, kuna tukio labda huku. Kwa hiyo naweza nikamaliza kipindi ile saa 7. Labda nikaa ofisini ndani ya lisaa moja. Nikitoka hapo yani mimi ni busy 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 mpaka usiku, saa nyingine naingia nyumbani. Yani mara moja moja sana itokee kwamba nimewahi kurudi nyumbani labda saa 10, saa 11.
Mjomba analichukuliaje hilo swali?
Mwanzo ilikuwa linampa tabu kiukweli. Mwanzo ilikuwa linampa shida sana. Yaani mpaka anasema twende nikupeleke. Maana unajua kila siku unachelewa labda Twende wote labda hivi.
Lazima ahakikishe.
Lakini imefika kipindi sasa hivi yani ameelewa fresh.
Okay.
Haimsumbui.
Unajichukuliaje wewe katika hii issue ya kuweka mambo ya watu hadharani?
Kiukweli mimi salama naweza nikakwambia najichukulia kama mwokozi, kwa sababu pamoja na umbea lakini kuna vitu vingi sana tunakuwa tunasaidia. Sana. Vingi. Yaani hivyo vya umbea vipo tu, lakini vya kusaidia watu au vya kuokoa watu ni vingi zaidi.
Kuna siku nilisikia ulitaka kupigwa kutokana na mambo haya kufuata habari za watu haya.
Ushataka kupigwa sana design.
Sana kukimbizwa kimbizwa hivi nini? Mbona yani kawaida. Na mbio usinione hivi.
Nilisikia hiyo.
Mbio. Unajua ukienda kuchukua matukio mengine ambayo unaona kabisa unamfuata mtu ili la uchokozi.
Ushajua kwanza ipi kwanza unataka kupigwa, hebu kwanza mwambie salama kwanza.
Hem, niambie ipi? Ipi hiyo?
Ya makumbusho hiyo.
Mara ngapi umeshawahi kutaka kupigwa?
Mara nyingi.
Turahisishe kazi.
Mara nyingi yani tukio pale mnavyokuwa pale yani labda umemfuata mwenyewe hataki. Yaani ushachukua story upande mmoja. Inabidi uka balance upande wa pili. Sasa wewe mtu unaenda kumuuliza hataki. Kwa anaweza akakukimbiza.
Kwa nini Gea umetawaliwa sana na issues zinazohusiana na mipasho yani?
Mimi hata sijui.
Ilikuwaje ukajichagulia maisha hayo?
Yaani hata sio kama nimejichagulia, yani ndio hivyo. Ila taarab naipenda. Taarab naipenda, ndio maana nafanya taarab.
Okay.
Lakini heka heka nilipangiwa na bosi wangu. Mwanzoni ilikuwa ngumu lakini mpaka ikawa fresh tu nimezoea.
Baada ya hapo ikawa fresh. Jinsi ambavyo wewe unaenda unaangalia, unahisi mtoto wa kike akiwa mtaani anakuwa anakumbana, ana hatari ya kufanyiwa vitu gani vibaya?
Mimi naona kwa mtaani kwa watoto wa kike wadogo athari ya kubakwa ndo sana, na ndio vitu vingi sana ambavyo tunakuwa tunavipata kuliko kitu kingine chochote. Yaani watoto wa kike wadogo wanakuwa wanabakwa sana, hata wa kiume wanabakwa, wanalawitiwa na nini. Yaani ni vitu vingi ambavyo nakuwa nakutana navyo. Yaani hata sijui wazazi sijui wawafanyaje watoto wao ili na kucheza kawaida. Sisi wenyewe enzi zetu tumecheza sana, si unajua? Tumetifuka sana, mtu anacheza. Lakini sasa hivi mtu mzazi kumwachia kabisa ile mtoto wake akacheze ile saa 10 sio mpaka saa ngapi amerudi shule akacheze, yani inakuwa ngumu sana. Yaani athari ndio hizo za kubakwa mimi naona nyingi sana.
Okay, kuna matukio ambayo yanakuwa yanatokea kama hayo ambayo unaenda kucover, lakini still kuna vitu ambavyo watu hawavizungumzii. Tuseme kama ndani ya nyumba, baba mwenye nyumba anatembea na house girl au anatembea na mtoto wake au anatembea na dada wa mke wake na vitu kama hivyo.
Wa mke wake.
Unafikiri kitu gani kinatakiwa kifanyike ili watu wawe open kuweza kuongelea ili wapate msaada?
Mimi nafikiri tu watu wamuogope Mungu pia, vitu vingine wafikirie yani kwamba huyu mtoto wangu, yani waangalie, yani wewe na ule binadamu, kwa sababu vitu vingine vinaenda kama vya kinyama. Wewe baba utatendaje na mtoto wako kwa mfano, wa kumzaa mwenyewe au mtoto wa mke wako?
Kwa watu ambao kidogo labda wameenda shule, huwaga wanaona taarabu kama ni muziki ambao una maadili. Na mwanamke akishabikia sana, wanawake wanaopenda sana taarabu waonekanaga ni wale watu wa majungu au walioshindikana.
Au Waswahili, wao Waswahili.
Mashangingi.
Kwa nini umeamua kuchagua hiyo sehemu ambayo ina kasoro kubwa namna hiyo?
Hamna, lakini sio kweli bwana. Taarabu muziki mzuri sana, watu hawajui tu. Sio kweli kwamba unawahusu zaidi mashangingi au wale Waswahili au vipi. Mimi nafikiri watu wanapenda sana siku hizi taarabu, hata wanaume.
Ndio mimi nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu wanaume kibao
Nataka tuwe mwenyewe unapenda.
Mimi sipendi.
Ah, huyu.
Unakataa nini? Unajiiba wewe.
Umewahi kumwekea jirani yako taarabu kwa sababu mmegombana naye?
Hapana. Sijawahi.
ila kuna nyimbo unazopiga, kuna nyimbo unapigaga wewe inasemekana Gea akamwekea mtu fulani.
Na vile mipasho ambayo unapiga kwenye redio.
Amna.
Story tu eh?
Sijawahi story, mipasho tu kipindi chenyewe. Yaani huwezi kuiongelea taarabu yenyewe kwa labda unauzungumzia wimbo fulani, huo wimbo ukakosa dongo hata moja au mawili, haiwezekani. Hiyo inakuwa sio taarabu.
Lakini huwa unapigiwa simu niekee hiyo.
Sana. Mtu kashachukua mume wa mtu. Niekee bibi, mumeo nimembeba. Sijui nampa vitu adimu, sijui nini sana. Mimi ndo nishambeba, si ndo sana tu.
Hasa ikitokea situation kama hiyo, sawa, wewe unajua kabisa kwamba this is wrong. Sawa, huyu kabisa kamchukua mume wa mtu ujue, pengine amemwacha mke wake yuko na watoto watano, hajarudi nyumbani wiki.
Mke wake.
Wewe unafanyaje?
Kama kuna wimbo wa Bi Mwana Hawa unaitwa Alokutwika ndo atakayekutua. Unaelezea ni mwanamke ambaye amechukua mume wa mtu anajisifia kwamba mimi sijui ndio maana kanipenda, sijui niko hivi na hichi na hichi na ndio maana mume wako naye. Mtu akiusikia tu mtu anaweza kwambia yani je, hapo hapo nitaje, au mwingine anatuma SMS. Hapo hapo mwambie wewe mwa fulani. Uzuri hawataji jina. Yaani hata kama wewe Salama umechukuliwa, mtu atakayenitumia mimi message hawezi kusema direct kwamba wimbo huo umfikie Salama. Atasema tu umfikie Kijuso au umfikie mwa fulani.
Kisoksi.
Hivyo hivyo anachanganya umfikie mtu fulani, lakini
Pelekee yule uso wa kitumbua.
message sent. Kwa hiyo mwenyewe alochukuliwa mume akisikia labda sijui Amina wa sehemu fulani, sijui anasema wimbo huo muende Kijuso fulani. Sasa kama mtu anamjua huyu Amina ndio anatembea na mume wangu, anajua ujumbe umefika kwangu.
Kwa hiyo saa zingine huwa unachukiwa kutokana na jumbe tu za watu ambazo wametuma.
Sana. Mtu anaweza taka kununia mtu hivi.
Okay. Samahani. Naomba uniambie sisi kama Watanzania tunaishi kwenye jamii ya aina gani?
Kiukweli mimi nafikiri yani tunaishi kwenye maadili yani ya upendo, kupendana, kushirikiana tofauti na wenzetu wa nchi nyingine huko. Na mimi naona ni kitu kizuri, maana nasikia wenzetu Ulaya unaweza kukaa na jirani yako hamjaonana mwaka mzima wala hamna mtu mwenye time na wewe, lakini sisi wa Tanzania kikwetu kuwa haiwezekani. Si unajua? Tuna ile kupendana, kushirikiana, kujaribu kuwa pamoja, kwamba chumvi mtu ana hili anamletea jirani yake kadi, jamani naozesha mwanangu au na hichi au ukitokea msiba.
Kuomba na chumvi. Hiyo kadi usiniletee. Msiba fresh, harusi.
Utaki kuchana msiba
Sasa umejirani mwenyewe.
Unaolewa mwenyewe.
Raha ukapate wewe unipe mimi nani rafiki yangu.
Utaki kabisa?
Yeah.
Umeona?
Mtoto akiumwa niambie, nitakuchangia. Hospitali kama unataka nenda nikamweke vizuri achomwe sindano poa.
Utakuja.
Lakini harusi jipange kidogo, raha ukapate wewe, matatizo niletee mimi.
Lakini harusi mwenzangu, na michango ya siku hizi mtu unaambiwa kabisa single laki ngapi?
Kiasi.
Double laki ngapi?
Unafikiri hiyo ni sawa?
Ila mimi nafikiri hiyo sio sawa bwana, ya kumpangia mtu kima. Mimi nafikiri ingekuwa kama ile zamani mtu anaomba mchango wa harusi. Yaani tusinyimane kabisa, tusaidiane. Lakini ingekuwa tu ile unaomba mchango wa harusi, chochote ulichokuwa nacho. Sasa mwingine
Hata condom eh?
Siku hizi na
Kama umeshtuka.
Nimeshtuka hiyo kona. Hamna bwana, chochote cho hela sana sana au zawadi zile, ngoja, au zawadi zile za kawaida.
au vipi? Rudi upande mwingine, kuna faida gani ambayo ushai kuipata labda kutoka, yani wewe mwenyewe binafsi unajivunia kutokana na kile kipindi chako tokeo umekianzishaga?
Yaani mimi hakuna kitu kizuri ambacho najivunia kama namkuta mtu yuko kwenye matatizo, halafu labda ananifuata, halafu naweza kumsaidia lile tatizo lake akafanikiwa, au kama alikuwa yuko kwenye hali ngumu fulani nikaweza kumsaidia, labda nikatoa kile kipindi watu wakamsaidia, wakamwezesha kufanikiwa. Yaani kiukweli wanafurahi sana.
Katikati hapa nimepita Magomeni, nikaona kuna sehemu wanapiga ngoma fulani hivi, watu wanataka matusi fulani hivi, nikamuuliza mshikaji mmoja, hivi hapa kuna nini? Kaambia kuna mtu amekuja kumsuta na matarumbeta. Sasa nikajua hichi ni kitu cha aina gani hichi?
Alafu unajua ile lazima uwe na ujasiri.
Inakuwaje hiyo?
Mkasi.
Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Tusker Mite. Big taste, low carbs.
Mkasi.
Alafu unajua ile lazima uwe na ujasiri.
Inakuwaje hiyo?
Yaani mtu kama mbea tu amezidi mtaani akomi, yeye kazi yake kufanya fanya tu mambo ya kijinga, anaudhi watu, anakawafisha watu nafsi. Basi na wenyewe anaamua kumuudhi tu. Anamletea matarumbeta, anamdhalilisha, anaitwa Gea Habibu, kitu kinatolewa kwenye kipindi na anakoma. Alafu wengi wanakoma. Wengi wenye tabia za ovyo ovyo, nikishafika mimi, nikishapita kwenye heka heka, wengi wanajirekebisha. Yaani kabisa mtu anakupigia simu labda baada ya muda, vipi, au unampigia simu mtu vipi yule mtu, kakoma, yani katulia kama hayupo mtaani sasa hivi.
Amekuwa mdogo.
Amekuwa mzuri. Kwa hiyo wanakuwa wanajirekebisha.
Okay. Umeshawahi kuachwa?
Hapana.
Wewe unaacha?
Mimi na mume wangu salama.
Ah, before that.
Before that.
Ushawahi?
Ndio maana hapana.
Ulilia?
Yaani mimi katika kitu ambacho huwa hakinisumbui, hayo mapenzi wanaosema ameteka dunia, mimi wala kwangu sio issue.
Okay.
Na kwa hiyo akitaka aende poa.
Tukirudi.
Aende tu. Kwani nimemzamia? Wakajisemea watu wa mjini, aende tu.
Unajua nakusikiliza.
Aende tu, utaanza kulia hapo.
Mambo ya kulia,
Eka eka huyo.
mtu anatendwa, anafanywa vitendo vya vibaya, yani havipendezi, mtu kang'ang'ania tu, kiuliza anapenda, ndio tunaita mahaba ni uwe.
Mahaba ni uwe ndo ipi?
Mahaba ni uwe.
Mahaba ni uwe ndio hayo sasa.
Yaani kwamba mahaba lakini
Subiri kidogo.
Yaani mahaba ndio hivyo, ni mahaba mpaka ya kuue mtu. Kuna watu wanakufa kwenye mapenzi, unajua? Mtu kila anavyoelezwa haelewi. Labda mwanamume anamnyanyasa, mwanaume muone, mwanamume anamfanyia hivi, yeye kang'ang'ania tu, kiuliza anapenda. Hayo ndio mahaba ni uwe.
Kitu gani ambacho unakipenda kuhusu wewe mwenyewe?
Napenda sana ndio kumshukuru Mungu, kuongea na Mungu. Unajua tena binadamu unapokuwa na shida zako na nini, kuongea na Mungu napenda. Lakini kitu kizuri pia mimi napenda, naweza nikasema Mwenyezi Mungu amenipa moyo wa subira. Mimi ni mtu fulani ambaye yani mwenyewe najijua kwamba ni mvumilivu, yani naweza kuvumilia. Hicho kitu pia mimi yani nashukuru sana Mungu kwa sababu sio kila mtu mwenye moyo wa kuvumilia, mwenye moyo wa subira. Ila mimi nashukuru Mungu hicho kitu ninacho sana.
Okay.
Mimi naweza nikamvumilia mtu aina yote salama. Yaani mpaka ikifika kipindi kwamba nikisema kwamba yani
Sitaki tena.
sitaki, yani kwamba nimekinai, yani kwamba yani inakuwa basi tena kweli kweli, sio mchezo, huwa sirudi nyuma, lakini kuvumilia huwa naweza sana.
Sisi tuna tabia wa Afrika, sijui niseme Waswahili, sijui nisemeje, kwa sababu kwa uhakika kabisa mzungu akisema sikutaki tena anamaanisha kwamba sikutaki tena.
Anamaanisha.
Lakini sisi tunaachana na kurudiana kila siku katika mahusiano yetu.
Ni kweli. Mimi nafikiri ni kutokuwa na msimamo. Watu wengine hawana maamuzi kabisa. Ndio hayo siku hizi unaambiwa ukiachana na mtu kwanza usirudiane naye. Ndio kama hivyo unavyosema mtu anaachana anarudiana, anaachana anarudiana. Siku hizi kuna maradhi mengi. Huwezi kujua mtu mmeachana naye kapita kungapi. Wewe tena unakuja tena unafanya rudiana naye.
Unarudia mle mle, yani kavu kama zamani, kumbe jamaa kapita kwengine.
Umeona sasa, kashapita kwingi.
Unafikiri Gea, kwa nini kutokana na maisha yani ya mjini jinsi yalivyo sasa hivi wanawake wengi sana wanataka vitu kiurahisi yani unajua mtu akiona huyu ana gari anataka naye apate kiurahisi. Mwisho wa siku unakuta anakuwa anafanya mambo tofauti na hali yake mwenyewe jinsi ilivyo yani.
Ilivyo tamaa tu. Na siku zote kila siku tunaambiwa tamaa mbaya. Sababu mtu simuone kama hivyo Salama kafanikiwa, amefight, amepita kwingi mpaka hapo sasa hivi alipo. Sasa mtu mwingine akiona labda Salama ana drive gari nzuri au mtu mwingine yote anaendesha gari nzuri na nini, anaona kwamba labda kitu rahisi au labda mtu ana maisha yake mazuri, lakini ni kujituma tu. Sasa mtu ndo anataka kuminyana na yeye afike pale mtu fulani ambako alipo, matokeo yake anaangukia pabaya. Tamaa tu sana sana ndo zinawasumbua wanawake wa mjini.
Kila mtu ana maamuzi yake mjini huku na maisha yake. Kuna kina mama ambao labda unakuta na miaka 50 ila boyfriend wake labda miaka 25 au 30. Kwako limekaaje?
Mimi nafikiri sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri, lakini sasa watu ndo wanafanya, ndo hivyo tena. Watu wanaamua
Yaani kimaadili hakiko fair, yani au sio? Lakini
Kimaadili hakiko fair vipi?
sio sawa.
Mapenzi popote, mwanaume kumstiri mtoto wa kike ni sawa.
Haya.
Sawa, as long as kafikia umri wa kuolewa, hajamuoa akiwa na miaka 6.
Yaani kwako wewe binafsi yako.
Haijakaa vizuri, lakini pia vijana wa sasa hivi na wenyewe, vijana wadogo au wenye miaka 20, 20 na ngapi.
Macho yako hapa.
Na wenyewe wanawapenda sana wanawake watu wazima. Pia kinachowapeleka kule tamaa. Anaona kwamba labda nikiwa na mwanamke fulani mtu mzima ana kazi zake na pesa zake, atakusaidia atamsaidia kupata kama hivyo.
Bring nini hizi?
Bring bring nini nini, masupra manini. Kwa hiyo na wenyewe vijana wengine wanaenda kule kama mtaji. Hata hawaogopi.
Au sio?
Mtaji kiuno inaitwa hiyo.
Mtaji kiuno.
Umeona? Anaenda kule anaenda anajituma. Mtoto wa kiume.
Ah, wewe Gea wewe.
Akitoka pale anapewa gari, anatembelea mjini, anavaa vizuri, anapewa pesa, simu nzuri ya kisasa. Basi anaona kwamba ndo maisha.
Umeshawahi kufikiria labda leo bosi wako akuletea barua kwamba kuanzia leo kazi hapa wewe huna? Radio gani nyingine ambayo inakuja kwenye kichwa chako unaweza kufanya kazi?
Kwa hapa Tanzania hapana.
Labda uende Uganda hivi. Sasa huko inabidi ujue mawebaranyo.
Nafikiria
Ujue webaranyo.
ndio nini hiyo?
Gea iko kitu kama mbona kama umejibu kisanii hivi.
Uganda.
Kweli hamna redio yoyote hapa Tanzania?
Yani kiukweli yani sifikirie na yani nafikiria kwenda hata huko Uganda, Kenya karibu, nafikiria niende Voice of America hivi, BBC Swahili nini, yani huko.
Ah!
Ndio maana yake.
Umemwona alivyojishaua pale kati.
Bana huyu. Ah.
Niambie wewe ni mtu wa aina gani?
Salama, mimi mtu mpole sana. Sana, huwa mpole sana tofauti na mtu mwingine anavyonisikia kwenye redio. Ila mtu nikikaa naye akiniona hivi anajua mimi mtu aina gani. Mimi mtu mpole sana.
Na umekuwa katika mazingira gani?
Mkarimu.
Wewe umelelewa na baba na mama, umezaliwa na wazazi, umelelewa na wazazi wako wote wawili, ama umelelewa na ndugu, ama ulikuwa vipi?
Aha, mimi nimelelewa na baba na mama.
Okay.
Nimezaliwa na wazazi wangu baba na mama, na wamenilea mpaka naolewa.
Wanawake wengine hawataki kuolewa, vijana wengine hawataki kuoa, wengine wanataka kuolewa. Wewe ulikubali kuolewa kwa sababu gani?
Mimi unajua wakati niko nalelewa na mamangu na babangu, mimi mamangu alikuwa mkali sana. Yaani sijui nisemeje, lakini alikuwa ni mama mkali ambaye mimi huwezi amini, mimi naweza kukwambia, unaweza ukaniona mshamba. Mimi Club Bilcanas nimeanza kuijua juzi juzi na nilikuwa naisikia tu. Bilcanas, Bilcanas, sijui nini, sijui nini. Nilikuwa naisikia lakini nimeanza kwenda hivi nikiwa mkubwa na akili zangu. Yaani mamangu alikuwa ananibana sana. Nikitoka shule nyumbani, nikitoka nyumbani madrasa chuo. Kutoka chuoni nyumbani. Yaani hamna ile saa nyingine hata sherehe sherehe za shuleni shuleni hizi zilizokuwa zinafanyika sijui mara nini watu sijui wanaenda bichi wanaenda, mimi nilikuwa siendi, siruhusiwi. Unaona, yani mamangu alikuwa ananibana fulani hivi. Kwa hiyo ikafika kipindi hata ndio maana labda naweza nikasema nimeolewa mapema. Alivyotokea yani nilivyokutana na mzee Habibu akaniambia kwamba nataka kuoa, nikakubali haraka haraka. Ili kama vile nipate uhuru kwa sababu nilikuwa naona nabanwa sana.
Uhuru. Okay. Kwa sababu gani wasichana wengi hawataki kuolewa?
Ila mimi Salama naona kama wasichana wengi wanataka kuolewa.
Kweli?
Sana. Wasichana wa mjini naona wengi sana wanataka kuolewa.
Au utakuwa unaokutana nao wewe?
Labda sijakuta
Au unakutana nao wewe?
Labda ninakutana nao mimi.
Watu ambao unakutana nao. Watu ndio hawataka kabisa sasa hivi. Nakwambia mimi sasa hivi kukaa kwanza asubuhi na wanahangaika kwanza kupikia nini?
Lakini labda wengine pia wanaume wazinguaji siku hizi.
Bora nikae mwenyewe tu.
Mtu anaweza kawa na mwanamume hajamuoa tu katika uhusiano lakini anababaisha. Sasa mtu anaona labda na kazi yangu, na pesa yangu, mtu ananizingua. Anaona haina haja.
Unafikiri kitu gani ambacho watu wanakupendea wewe?
Hata sijui. Labda nawafurahisha kutokana na kile ninachokifanya. Wakinisikiliza nini wanafurahi.
Hawa watangazaji wa taarab ambao unafanya nao kazi za aina moja, ni washikaji ama kila mtu na time yake?
Kwa kweli mimi sina yule rafiki kusema mshikaji kwenye kati ya watangazaji wa taarab. Tena sio watangazaji wa taarab. Yaani wowote labda hatukutani, mimi sehemu zangu ninazokwenda na wao wanazokwenda tofauti.
Unafikiri ni msanii gani wa taarab hodari hapa kwetu?
Mimi kwa upande wangu msanii ambaye namkubali wa taarab Hadija Yusuf.
Hadija Yusuf.
Yes. Unamjua? Yule dada anaimba sana.
Si mke wa Mzee Yusuf au dada yake?
No, mdogo wake.
That one.
Mdogo wake yule.
Sasa sisi tunazikaushia.
Sasa mbona sasa hapa ananiambia niseme mmoja, niambie basi hata watatu.
Wewe sema tu.
Niambie hata watatu wanne.
Hadija Yusuf
Kuna Bi Sabaha, Salum Muchacho.
wa zamani yule.
Huyo wa zamani.
Bado anaimba yule? Okay.
Kuna Bi Mwanahawa. Pia naye msanii mzuri sana. Kuna wengi. Wa kiume kuna Hamakiu.
Hamakiu anaimba nani?
Aloimba Pembe la Ng'ombe.
Unamkubali yule?
Anaimba sana yule kijana Salama. Anaimba sana. Yaani kwamba akiimba hivi, yani ile useme mtu anaimba kabisa ile lafudhi nzuri ya kitaarabu, Hamakiu anaimba sana.
Okay.
Ila kwa wasanii wa kike Hadija Yusuf kwangu yani
Ndo hodari wao. Hata hujamtaja Mzee Yusuf.
Hata mzee anaimba.
Nimemlazimisha.
Hata Khadija Kopa hujamtaja.
Wa sasa wako wengi sasa, sijui nifanyeje. Wakali wako wengi.
Basi poa, haya Fela, haya turudi kwa Fela.
Amesema wale wako wake.
Saidi Fela.
Mkubwa Fela
Mkubwa Fela.
Yule mkubwa anaimba taarab eh?
ameimba taarabu.
Rafiki yake huyu.
Ilikuwaje ile?
Yani hata sijui Fela naye.
Hapo Fela ukimuuliza anasema ili wazo la Gea ili.
Sema ilikuwaje?
Alimwambia sauti.
Amna wewe sijui imekuwaje anaimba taarabu. Kaamua tu naona naye kwa msanii, maana naona anakaa na wasanii wengi.
Au kwa sababu ya kukaa Temeke sana.
Labda.
Nasikia anasema ni wazo lako, wewe ndio ulimshauri.
Kasi sijawahi kumshauri Fela aimbe taarabu.
Hapana, mimi kwanza ningemshauri aendelee tu kuwa mkubwa na wanawe.
Amwachie Banza eh?
Aawachie wengine. Aawachie kina Mzee Yusuf kuimba taarab.
Na kina Hama Q.
Na kina Hama. Mzee pia mzee unajua mzee anaimba lakini mzee zaidi ni mtunzi. Mzee ni mtunzi sana. Yaani katika wasanii ambao sasa hivi yani bendi ambayo ina tungo nzuri zaidi Mzee Yusuf huwa anatunga sana, mtunzi sana.
Kwa kiasi fulani unahisi taarabu inapotosha maadili yetu?
Hamna bwana kitu kibaya mwenye taarabu, mbona yuko vizuri tu. Au kwa sababu naipenda tena mtajua tena naifagilia.
Mimi nafikiri unaifagilia.
Lakini iko poa sana. Haina shida.
Okay.
Kwa kidini wewe ni Muislamu eh?
Mimi Muislamu.
Kidini Waislamu wanaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Hivi mume akienda kuoa mwanamke mwingine utamkubalia?
Kwa kweli hapana.
Ah.
Mimi hilo hapana.
Kwa nini sasa?
Sasa nakuomba kabisa ile uko
Si unajua kama ukimkatalia ni dhambi?
Najua.
Kama anaweza kukutimizia wewe na kule akatimiza pia.
Hamna bwana hilo. Mimi nitampisha. Bi mdogo.
Ah, kama kawaida yako.
Unaondoka.
Ai, kumpisha hiyo ni
Dhambi.
Nampisha kwa raha zake.
Alishawahi kukuletea Mzee Habibu?
Hata siku moja. Wala sijawahi kumsikia kama ana wazo hilo la kutaka kuoa mke wa pili.
Okay, msanii gani wa Bongo Flava anakuvutia sana? Au husikilizi zile?
Nasikiliza sana.
Ehe, nani hodari kwako?
Pia nitaje mmoja.
Ah, we sema tu nani anayekuvutia.
Nitaje wengi wengi eh?
Una haja kutaja mmoja hapa, sisi huwa hatuna kipimo.
Umeona eh? Mimi nampenda sana Alikiba. Asante. Nampenda sana Alikiba. Lakini sasa hivi Diamond naye nampenda, na yuko juu, nyimbo zake nzuri. Nampenda.
Tatu, kidonda chako kwangu maradhi.
Ehe.
Nne.
Kwa mahaba ulionipa.
Hivyo hivyo. Nimenogewa.
Ah, na tena.
Wala habibu habibu, ustadhi ustadhi. Ehe, mwingine.
Si wengi, mbona wananitoka lakini wengi tu.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Kwa nini Salama kakosea? Ukiona kama ile swali huwezi kuijibu, achana na hicho kitu kabisa.
Asante.
Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala tu lazima ukatwe kidesign fulani, si mnaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money akatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yaani bila makato, bila kikomo na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Sasa tumemaliza.
Ya kweli. Ya kweli. Ipi kubwa ni kupe ndogo, ufike kuna ino ya kweli. Na ubaridi